Ya uzinduzi wa jengo la tatu la abiria Terminal 3 katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe shughuli yetu iende vizuri. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, katika uongozi wako thabiti imetuthibitishia kwamba Watanzania tuliokuwa tumeyakatia tamaa hayawezekani, leo Mwenyezi Mungu amewafikisha kuwa ni yenye kuwezekana. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie na umwafikishe, umwezeshe rais wetu kwa yale ambayo amethubutu. Imewezekana leo katika mambo ambayo yalikuwa hatutarajii kuwezekana kuwa na ndege zetu. Imewezekana leo kuwa na reli ya kisasa SGR. Imewezekana vile vile kuwa na barabara pana za kisasa hadi njia 8. Imewezekana vile vile kuuleta mradi mpya wa umeme wa kisasa nafuu kupitia Stiegler's Gorge. Vile vile imewezekana elimu ya msingi, yani basic education, kwa watoto wetu kusoma bure bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Imewezekana vile vile kuanzisha mchakato wa kuwapunguza mahabusu na wafungwa katika magereza zetu. Imewezekana vile vile kiongozi mkuu kama huyu wa nchi akakaa na viongozi wa dini, akawathamini, akawaweka mbele, akaa na wafanyabiashara na watu wa sekta ya madini na nyinginezo kujadiliana kero zinazowakabili. Imewezekana kiongozi akasimamisha msafara wake barabarani na kuongea na wananchi wanyonge. Imewezekana mambo mbalimbali ambayo ameyafanya. Imewezekana vile vile hata sherehe fulani ya kitaifa inayotumia mabilioni ya fedha za Watanzania ikaakhirishwa na mabilioni hayo yakatumika katika mambo mengi muhimu ambayo yanaleta ustawi bora wa maisha ya Watanzania. Na leo, ewe Mwenyezi Mungu, viumbe wote wanashuhudia na dunia nzima inashuhudia, imewezekana Watanzania kupata jengo jipya la tatu la kisasa la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Dar es Salaam. Kwanza kwa hili Mheshimiwa, nakupongeza, maana chini ya uongozi wako miradi kadhaa ya maendeleo imewezekana. Kongole Mheshimiwa Rais. Yote haya ni kwa sababu ya uadilifu, ukweli, nia thabiti ya kujenga nchi kwa maslahi ya taifa letu. Wanasema wasemaji, lau si jua kiza kisingeliondoka. Kwa hiyo wewe ni jua, kiza kitaendelea kuondoka katika nchi yetu. Wanasema wasemaji, kiwingu cha kheri kina mvua na wakati wake ukifika itanyesha. Kiwingu cha kheri kimekushapatikana na wakati wake umekushafika, na mvua sasa kupitia Mheshimiwa Rais Magufuli inanyesha. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie uwanja huu ulioboreshwa uwe ni kichocheo cha kukua kwa uchumi wa nchi yetu na kustawi na kuimarika kwa ushirikiano kati yetu na mataifa ya wenzetu. Wabariki Mwenyezi Mungu wasafiri wote na wape mafanikio makubwa katika safari zao. Na kuomba Mwenyezi Mungu ujalie uwanja huu vile vile uwe ni kiunganishi cha mema, na wale wote wanaotumia viwanja vya ndege kwa mambo maovu, Mola wewe ndiye unayewajua dhamiri zao, na kuomba uzivunje dhamiri zao na uziondoshe nguvu zao. Na Mwenyezi Mungu nakuomba iendelee na idumu amani katika nchi yetu, na iepushie nchi yetu makero na dhamira mbaya na shari za watu na mawi yao. Mwenyezi Mungu tupe katika ulimwengu kheri na neema na baraka, na kwa akhera tupe pepo na utukinge na adhabu ya moto. Wallahu waliyu tawfiq, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa naomba sasa nimwalike Mwadhama Askofu Mkuu Polycarp Kardinali Pengo kwa niaba ya Baraza la Maaskofu.